Nimefurahi, lakini kwa heri, acha uchunguzi ushughulike. Mhasibu, mapato yako halmashauri ni kiasi gani kwa bajeti ya mwaka 2023/24?
Ndio. 2023/24 bajeti ni bilioni 5 milioni 400. Bilioni 5
Afu angalie tu wananchi.
bilioni 5 milioni 400.
Bilioni 5
Bilioni 400.
ni mapato yenu ya ndani au ni bajeti?
Budget total.
Mapato yenu ya ndani kiasi gani?
Mapato ya ndani ni bilioni 2.8. Bilioni 2 milioni 800.
Bilioni 2 na milioni 800. Na sasa amekusanya kiasi gani?
Tumeshakusanya kwa mapato ya ndani bilioni 1 milioni 800.
Kwa bado tunadaiwa kama bilioni 1.
Ndio.
Na kwa muda uliobaki mwezi wa 5 wa 6 tutafanikiwa.
Tutajitahidi tufanikiwe.
Wewe una muda gani hapo?
Huu ni mwezi wa 5.
Ni mwezi wa 5 huu. Yaani ni mwezi wa 5 kwa maana wa miezi 5 au?
Yeah. Toka nimehamia.
Jamani watumishi, mkipata hii platform onyesha uwezo wako, si ndio? Si kuna maandiko yanasema onyesha umepata kibali mbele za Bwana. Unapata hii fursa, unajenga confidence hata mtu aliyekupendekeza uwe mkuu wa idara anasema yes jembe. Sababu hapa ni namna mbili tu. Wananchi wafurahie na majibu yako, wawe na matumaini, au wananchi wapoteze matumaini na majibu yako. Wewe una miezi 5 hapa.
Ndio mheshimiwa.
Kwa unavyoona, kwa uaminifu mkubwa kabisa mbele ya wananchi ambao ndio walipa kodi, watu wako kwenye idara yako, unafikiri ni watu sahihi wa kukusaidia kukusanya mapato au wanakuwa sehemu ya kuvuja mapato? Na kusikiliza mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna ambao wako vizuri na ambao sio waaminifu kama wao.
Haya. Sasa ndugu yangu, mbona mimi nakula kwa kuongea? Mkipewa naomba kurudia tena. Mkipewa nafasi, hebu toeni sauti watu hawa ndio waajiri. Hata kama mbele yangu naongea hivyo, akija mwananchi akakuuliza maswali pale, si unaweza kumfukuza tu. Swali langu naomba unisaidie jibu tena. Tumalize, nataka tukimbie, nataka niwasikize wananchi.
Sawa mheshimiwa.
Aya, niambie dadangu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na wahasibu 22.
Naam.
Wahasibu 22.
Wahasibu 22
Yes.
ulionao au wale uliowabaini wanaweza kukusumbua kwenye ukusanyaji wa mapato?
Hao ambao ndo naweza nikafanya nao kazi.
Kati ya wangapi?
Hapa nina 24.
Kwa hiyo wawili ndio una shida nao.
Ndio.
Sina maana ya shida ya wewe binafsi, lakini shida ya utendaji.
Ndio mheshimiwa mkuu.
Kwa hiyo ukibaki na hao tukakuondoa wale wawili, una hakika kazi yako itaenda vizuri.
Na uhakika. Lakini pia nilikuwa naomba labda niongezee nguvu kazi kwa watendaji
Ipi?
kwa ajili ya kukusanya mapato.
Mwanzoni umeniambia mapato yenu mliopanga kukusanya ni bilioni 2.8.
Ndio.
Na sasa mmeshakusanya bilioni 1.8.
Ndio mheshimiwa.
Na nikakuuliza ndani ya wiki mwezi huu mmoja uliobaki mtafanikiwa, ukasema mtajitahidi. Lakini kwa taarifa nilizonazo makadirio ya mapato yenu 24, 23, 24 ni bilioni 5.4.
Ndio. Ndio.
Kwa taarifa ya mwanzo ulionipa sio kweli.
Hapana. Yaani tuna vyanzo fungiwa na mapato halisi.
Mimi nimeuliza kwa sababu wewe ndio mkusanyaji.
Ndio.
Ndio maana nikauliza kwenye taarifa zako makadirio yenu, mapato uliokwisha kusanya, muda uliobaki na gap iliyopo. Taarifa zangu zimetofautiana za kwako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukichukua mapato halisi na mapato fungiwa, jumla ni bilioni 4 na milioni 400 ambayo tumeshakusanya.
Kwa sasa hivi changamoto ni nini?